Hapa wamekutanishwa wadau mbalimbali wanaohusika moja kwa moja katika matumizi ya bandari ya Mtwara katika kikao cha pamoja kujadili changamoto za matumizi ya bandari hiyo na kuona namna ya kuzitatua. Kikao hicho kimefunguliwa na mkuu wa wilaya ya Mtwara Hanafi Msabaha, ambaye amekiri wazi kuwa kwa miaka 5 iliyopita bandari hiyo haikufanya kazi kwa ufanisi mkubwa na kupelekea serikali kutokusanya mapato kikamilifu.
Kusuasua kwa kufanya kazi kwa bandari ya Mtwara kwa miaka ile ya 2018 mpaka miaka hii michache kumesababisha halmashauri yetu ya manispaa ya Mtwara lakini na mkoa kwa ujumla kushuka kwa mapato TRA lakini na manispaa. Na sasa hivi kinachofanyika, tunashukuru kwamba mgogoro ule wa Ukraine na Russia umetusaidia sisi kupata fursa ya soko la makaa. Na tunaamini hata baada kama hiyo vita itaisha hivi karibuni, lakini bado tutaendelea kuuza kwa sababu duniani kule wanaonunua hawakuamini, hawakutegemea kwamba makaa yetu yatakuwa mazuri kama yale ambayo walikuwa wanapata kule. Kwa hiyo naamini biashara ya makaa mawe, usafirishaji wa makaa ya mawe, mauzo ya makaa ya mawe kutoka Tanzania kwenda kwenye nchi hizi za viwanda itaendelea. Kwa hiyo bandari itaendelea kuhudumia hiyo shehena.
Naibu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA Juma Kijavara akaeleza mikakati iliyowekwa katika kuendelea kuiboresha bandari hiyo.
Tumetenga fedha kwa ajili ya kujenga gati jengine la kuhudumia mzigo mchafu. Tunaongelea makaa ya mawe, tunaongelea simenti, tunaongelea graphite, tunaongelea chuma, na tunataka wateja, wadau wetu wanaotumia bandari ya Mtwara wapate huduma kwenye eneo moja. Kwa hiyo pia tunakwenda kujenga one stop center kwa ajili ya Mtwara.
Baadhi ya wafanyabiashara na wadau wa bandari hiyo wakaeleza changamoto zinazowasibu pamoja na kutoa mapendekezo kwa mamlaka ya bandari.
Moja ya kilio chetu ni kwamba vifaa vya upakiliaji vinatakiwa viongezwe ili iendane na uhitaji wa meli kulingana na uchukuaji wa mzigo jinsi ulivyo. Mambo mengine tuseme, katika kipindi kilichopita tulikuwa tunafanya kazi katika masaa 24. Masaa 24 tulikuwa tukipata huduma tunapata asubuhi mpaka mchana, mchana mpaka saa 4 usiku. Malipo ni yale yale tu ndio tukiyapata.
Moja ya vitu ambavyo naweza kwa namna moja ama nyingine kushauri kwenye bandari ni kupunguza baadhi ya hizi kodi, zimekuwa nyingi. Ni kweli zipo, ni zinasaidia katika pato la taifa, lakini kwa sababu kila kukicha hata biashara ya makaa tunaona inashuka bei, kwa hiyo zinaendelea kudubana. Kwa hiyo tunashauri ziendelee kushushwa ili na sisi tuweze kuendelea kufanya biashara, ili tuweze kuendelea kuongeza kipato na mengineyo.
Tunategemea sana kwa msimu huu katika mazingira yaliyopo ni kuweza kusafirisha korosho kupitia bandari ya Mtwara. Hilo ni azimio ambalo kwa kweli tunategemea katika kikao cha leo tutapata majibu yake.
Mamlaka ya usimamizi wa bandari imesema mwaka ujao wa fedha wanatarajia kutangaza tenda ya ujenzi wa gati eneo la Kisiwa Mgao, halmashauri ya wilaya ya Mtwara kwa ajili ya kuhudumia mizigo michafu.